Habari yako mtazamaji wangu, leo nataka nikusafirishe nikupeleke katika nchi ya Kongo. Siku 10 zilizopita, tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2024, wakati dunia ipo katika msako wa kumtafuta rais wa Iran, katika nchi ya Kongo kuna tukio lilitokea usiku wa manane, jaribio la kumpindua rais wa nchi ya Kongo Felix Tshisekedi, jaribio ambalo halikuweza kufanikiwa. Kwa hivyo nataka leo tuliangazie jaribio hili, asili na nani aliye nyuma ya jaribio hili. Nchi ya Kongo ni nchi ambayo imepata kupitia katika mapinduzi au majaribio ya mapinduzi kwa muda mrefu. Tokea nchi imepata uhuru mwaka 60 mpaka leo hii nchi ya Kongo imekumbana na majaribio takriban matano yaliyo wazi, kwa wastani wa kwamba kila ndani ya miaka 13 kutokea jaribio moja ndani ya miaka 65. Jaribio la kwanza lilitokea mwaka 60, miezi mitatu tu baada ya nchi kupata uhuru. Rais wa kwanza wa nchi hiyo alipinduliwa, Joseph Kasavubu, akiwa na waziri wake mkuu Patrice Lumumba. Mapinduzi ambayo yalifanywa na mzee Mobutu Sese Seko. Mapinduzi ambayo hayakuchukua muda mrefu kwa sababu inaonekana lengo aliyokuwa anatafutwa katika mapinduzi hayo alikuwa ni Patrice Lumumba. Baadaye Joseph Kasavubu alirudi tena madarakani. Mwaka 65 Rais Mobutu akapindua tena kwa mara ya pili. Jaribio lingine lilitokea mwaka 1997 kipindi Laurent Kabila alipokuja kuhitimisha utawala wa Rais Mobutu. Jaribio lingine lilitokea mwaka 2011 ambalo halikufanikiwa kipindi cha utawala wa Joseph Kabila. Na jaribio la tano ni hili ambalo lilifanyika tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2024. Inawezekana mazingira ya uasi wa nchi ya Kongo yanasapotiwa na mazingira ya kijiografia ya nchi hiyo. Nchi ya Kongo inapatikana katika eneo la Ikweta, eneo ambalo kitabia huwa linapata mvua karibia mwaka mzima, mvua ambazo hupelekea kupatikana kwa misitu minene, misitu ambayo wakati mwingine inatoa fursa nzuri kwa wale wenye kutaka kufanya uasi kuweza kupata maeneo ya kuweza kukaa. Tunataka tuangazie walau njia tatu au engo tatu ambazo zinaweza zikatupa prediction au focusing ya kwamba ni nani alikuwa nyuma ya mpango huu. Wako watafiti ambao wanaona kwamba mpango huu ulisukwa na mfanyabiashara wa Kiisrael anayejulikana kwa jina la Dan Gertler. Dan Gertler ni mfanyabiashara ya madini, amehusika katika mikataba mingi katika nchi ya Kongo, mikataba ya dhahabu, mikataba ya kopa na mikataba ya cobalt. Dan Gertler amekuwa akichunguzwa na mashirika makubwa ya kimataifa kama IMF na World Bank toka mwaka 2012. Dan Gertler aliwekewa vikwazo na nchi ya Marekani mwaka 2017 akishutumiwa kwamba amekuwa akihusika moja kwa moja kwenye mipango ya kupora watoto kutoka katika familia zao na kuwapeleka katika machimbo ya madini ili kuweza kutumika kama watumishi. Maana yake hasa hutumika kama watumwa katika sehemu za uchimbaji wa madini. Lakini hilo peke yake linatosha kumtia Dan Gertler katika hatia, kwa kuzingatia kwamba ziko shutuma nyingi zaidi ya hizo. Vile vile anashutumiwa kwa kuitia hasara nchi ya Kongo karibia kila mwaka ya dola bilioni 1.36 kutokana na aseti za nchi ya Kongo ambazo zilipata kuuzwa nje ya nchi katika makampuni ambayo yanaonekana yana connection na Dan Gertler. Je, hayo tuliyoyaona kwa haraka haraka yanatosha kumtia katika hatia Dan Gertler? Hapana, hayatoshi kumtia katika hatia Dan Gertler kwa sababu ya information ambayo ninakupa ya ziada. Mwaka 2022 rais wa nchi ya Kongo Felix Tshisekedi alionekana akifanya makubaliano ya siri na Dan Gertler ya kumtaka arudi nchini Kongo baada ya kuwa aliwekewa vikwazo na nchi ya Marekani, kitu ambacho Marekani kiliwaudhi sana, kwa sababu kuwekewa vikwazo kwa Dan Gertler ndiyo kulitoa fursa ya Rais Tshisekedi aingie madarakani, kwa sababu Dan Gertler alikuwa ni rafiki wa karibu wa Joseph Kabila ambaye alikuwa ni rais wa Kongo. Kutokana na vikwazo alivyowekewa Dan Gertler vilimzuia mpaka rais wa Kongo Joseph Kabila kuweza kugombea kwa mara nyingine, kwa maana ya kwamba Felix Tshisekedi kuingia madarakani ameingia kwa msaada wa nchi ya Marekani.
Kwa hivyo kuingia tena makubaliano ya siri na Dan Gertler ilikuwa ni jambo ambalo Wamarekani hawakuwa moja kwa moja wamefurahishwa nalo. Na tarehe 15 mwezi wa 12 serikali ya Kongo iliandika barua kuiomba nchi ya Marekani imuondolee vikwazo Dan Gertler, kwa sababu moja katika makubaliano ya Dan Gertler kurudi katika nchi ya Kongo ilikuwa nchi ya Kongo kwamba itampa takriban dola milioni 260, lakini vile vile itafanya lobbying, itapeleka ushawishi wake kwa nchi ya Marekani ikubali kumuondolea sanction. Baada ya kuandikwa kwa barua hiyo mwezi wa 3 mwaka 2023, mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu ikiwemo Human Rights Watch waliandikia barua nchi ya Marekani kuiomba kwamba isiondoe vikwazo dhidi ya Dan Gertler kwa sababu amekuwa akihusika moja kwa moja katika udhalilishaji na unyanyasaji wa binadamu katika nchi ya Kongo. Lakini vile vile baada tu ya kutokea kwa jaribio hili tarehe 21 mwezi wa 5, serikali ya Marekani kupitia katika kamisheni yake ya ushirikiano na usalama na nchi za Ulaya iliandika barua kumwandikia waziri mkuu, waziri wa mambo ya nje Antony Blinken pamoja na waziri wa fedha Janet Yellen kuwaomba kwamba wasifikirie kumuondolea vikwazo Dan Gertler. Kwa mazingira haya jinsi yanavyoonekana, kwa kuonekana kwamba rais wa Kongo naye na serikali yake wamekuwa wakishiriki kumtetea Dan Gertler, haingii kwenye fikra ya kawaida kwamba Dan Gertler atakuwa yeye alikuwa behind au yuko nyuma ya mpango huu wa kumpindua Felix Tshisekedi, kwa kuzingatia kwamba amekuwa ni mtetezi wake kwa mara zote kuitaka Marekani imuondolee vikwazo ili aweze kurudi katika nchi ya Kongo. Lakini engo ya pili ambayo tunaweza tukaitazama katika jambo hili ni kuangazia muhusika aliyehusika katika mpango wa mapinduzi ya siku hiyo ambaye ni Christian Malanga Musumari. Christian Malanga Musumari tunaweza tukamtazama kama raia wa nchi ya Kongo. Christian Malanga Musumari tunaweza tukamtazama kama raia na mwanasiasa katika nchi ya Kongo. Christian Malanga Musumari amekuwa akijulikana kama the president of the exile, rais wa nchi ya Kongo aliyoko uhamishoni. Maanake ametengeneza serikali yake katika nchi ya Ubelgiji, pamoja na kwamba chama chake kimesajiliwa katika nchi ya Marekani, chama chake cha kisiasa. Kwa kuchukua muktadha huu, tunaweza tukaona kwamba shambulizi hili lilikuwa limelenga kupindua serikali. Yeye kama mwananchi mwenye uchungu na nchi yake, basi anakusudia kuipindua serikali. Na kwa kuzingatia pia, kwa kutazama direction ya mapinduzi yenyewe jinsi yalivyokuwa, Christian Malanga Musumari wakati anafanya mapinduzi alifocus kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza alifocus katika Ikulu, kwa maana ya kwamba ni sehemu ambayo anaweza akampata Rais Felix Tshisekedi. Lakini sehemu ya pili alikuwa amefocus kwa waziri wa fedha. Waziri wa fedha ambaye waziri wa fedha huyu alikuwa anategemewa tarehe 18 achaguliwe kwamba ni rais wa Chamber of Parliament katika nchi ya Kongo. Kuwa rais wa Chamber of Parliament maana yake ni kwamba rais wa nchi anapokosekana katika nchi ya Kongo, wewe unakuwa moja kwa moja unakwenda kutake over nafasi yake. Kwa hivyo focusing ya mashambulizi ya mapinduzi kupelekwa kwa watu wawili hawa, maana yake ilikuwa ni kwamba tunakwenda kupiga kichwa ambacho ni Felix Tshisekedi, lakini pia tunakwenda kukata na uti wa mgongo wa yule ambaye anaweza akaja akatake over nafasi ya Felix Tshisekedi. Kwa hiyo tunaweza tukatazama kwamba hii ilikuwa ni dhamira ya dhati ya Christian Malanga yeye mwenyewe kuweza kupindua na kukaa madarakani. Lakini on the other hand pia tukitazama kwa upande mwingine tunaona kwamba dhamira ya biashara au dhamira ya maslahi ya kibiashara. Biashara ya cobalt imekuwa ni biashara kubwa katika dunia yetu ya leo. 72% ya madini ya cobalt yanapatikana katika nchi ya Kongo. Madini ya cobalt ndio yanayotumika katika simu, katika kompyuta, electronic devices nyingi zinatumia madini ya cobalt. Maana yake kwenye zile process za kutengeneza betri na mfano wa hivyo. Na hata project kubwa kama zile zinazofanywa na kina Elon Musk za kutengeneza gari za umeme zinategemea zaidi madini ya cobalt. Moja katika kampuni ambazo zinanufaika na zinaongoza kwa biashara ya cobalt duniani ni kampuni ya Glencore ambayo ina connection moja kwa moja na Dan Gertler.
Na ziko nchi ambazo zimekuwa zikifanya juhudi kujaribu kudominate katika soko hili. Mojawapo ni nchi ya China na nchi ya Marekani. Lakini kampuni ya Glencore ambayo imesajiliwa Uswizi imekuwa ni kampuni ambayo imedominate kabisa soko hilo. Ili kuweza kuiondoa katika soko, maana yake inatakiwa itumike njia ya ziada, ikiwezekana kuiwekea vikwazo ili kuweza kuiondoa kabisa. Tukitazama katika muktadha huu, tunaweza tukahisi kwamba hichi kilichofanyika kilikuwa kinakusudia maslahi ya kibiashara. Kwa nini? Walioshiriki katika zoezi hili la mapinduzi yaliyofeli palikuwa kuna watu wawili muhimu au watu watatu muhimu. Mtu wa kwanza alikuwa ni yeye mwenyewe Christian Malanga Muzumari, lakini alikuwa na rafiki yake Benjamin Zulman ambaye ni mfanyabiashara mwenzake. Wamekuwa ni partner katika biashara nyingi, katika biashara za dhahabu wanazofanya katika nchi ya Kongo na nchi ya Msumbiji, lakini vile vile wamekuwa ni partners katika biashara ya mashamba ya bangi yanayopatikana katika nchi ya Kongo na nchi ya Msumbiji, lakini vile vile wamefanya uwekezaji mkubwa katika biashara ya electronic cigarettes, sigara zenye kutumia umeme. Kwa hivyo ni watu ambao wanashirikiana sana, na katika tukio hili alikuwepo yeye Malanga Muzumari, alikuwepo Benjamin Zulman pamoja na mtoto wa Malanga Muzumari, Desire Christian Malanga Muzumari. Baada ya kuuawa kwa Christian Malanga Muzumari, watu muhimu waliobaki walikuwa ni watu wawili. Alikuwepo Benjamin Zulman pamoja na Desire Malanga Muzumari. Kwa kuwa pamoja na mfanyabiashara mwenzake katika misheni hii, inawezekana tukapredict kwamba nyuma labda kuna maslahi fulani ya kibiashara. Na kwa kuzingatia baada ya tukio hili tu kutokea, serikali ya Marekani kupitia katika kamisheni yake ya usalama na ushirika wa nchi wa Ulaya ulimwandikia barua Waziri Blinken pamoja na waziri wa fedha Yellen kuwataka kwamba wasije wakamuondolea vikwazo Dan Gertler vya kibiashara au vikwazo ambavyo vingeweza tena kumruhusu aweze kurudi katika nchi ya Kongo. Pamoja na kwamba nchi ya Kongo yenyewe ilikuwa imeshakubali kumuondolea sanction mtu huyu ili waweze kufanya naye biashara. Kwa hivyo tukichukua matabaka haya matatu, tabaka la kwanza la kumuhusisha Dan Gertler katika mapinduzi haya linafeli kwa sababu serikali ya nchi ya Kongo imekuwa ikishirikiana na Dan Gertler kiasi ambacho cha kuiomba Marekani imuondolee vikwazo, na barua yake tutakuwekea hapo ili uweze kuiona, barua ya nchi ya Kongo ikiandikia serikali ya Marekani. Ukichukua upande wa pili ya kwamba ilikuwa ni dhamira ya moja kwa moja ya Christian Malanga ambaye amekuwa ni mkosoaji wa muda mrefu wa Rais Tshisekedi, ya kwamba alikuwa anakusudia aweze kumpindua madarakani ili aweze kukaa madarakani. Inawezekana ikasaundi hivyo, kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kuelekea katika engo mbili. Kawaida mapinduzi yanapofanyika, mara nyingi tunapoelekea Ikulu tunaweza tukafocus pia kwa waziri wa habari ili tumchukue tumpeleke katika station ya taifa atangazie taifa ya kwamba sasa nchi imepinduliwa. Lakini badala yake waliokusudia kufanya mapinduzi walifocus kwenye sehemu mbili. Walifocus katika sehemu ambayo rais anaweza akapatikana, lakini wakafocus katika sehemu ya waziri wa fedha. Ina maana kilichokuwa kinakusudiwa pale ni kwa sababu waziri wa fedha siku moja nyuma tarehe 18 ulitakiwa ufanyike uchaguzi ambao uliahirishwa ukafanyika tarehe 23 wa kumchagua yeye kuwa ni rais wa Chamber of Parliament. Ukiangalia dhamira hii unaona ni dhamira ya kisiasa. Lakini ukitazama katika upande wa mwisho, kwanza kuhusika kwa baadhi ya watu wengi ambao si raia wa Kongo, ni raia wa nchi ya Marekani. Katika watu 50 waliokamatwa baada ya mapinduzi kufeli, maanake baadhi walikuwa ni raia wa nchi za magharibi, ikiwemo nchi ya Marekani, ikiwemo nchi ya Canada na nchi ya Uingereza. Lakini vile vile ukizingatia kwamba pamekuwa na ushindani mkubwa wa kibiashara na Marekani, China na watu wengine wamekuwa wakishindania nani anaweza akadominate katika soko la cobalt. Unaweza ukaiona au ukaziona nchi za magharibi zinahusika katika hili, na hususa baada ya jaribio hili kufeli, tuliona kwamba kuna barua ambayo pia tutakuwekea hapo, barua ya Commission ya Ushirikiano na Usalama baina ya nchi ya Marekani na nchi za Ulaya iliandika barua kumwandikia Antony Blinken pamoja na Waziri Janet Yellen ya kwamba wasiondoe sanction kwa mtu anayeitwa Dan Gertler. Kwa hiyo huo ni uchambuzi ambao tulikuwa tunataka tukuletee.
Katika hizo engo tatu ambazo sisi tumeziona, lakini bado utafiti unaendelea na bado mahojiano yanaendelea na watu waliokamatwa katika mapinduzi haya yaliyofeli. Nikutakie muda mwema na ukaribishe tena kwa wakati mwingine katika uchambuzi wetu wa siasa ya ulimwengu.